TURKANA ni kati ya maeneo ambayo huathiriwa zaidi na ukame nchini. Kutokana na njaa iliyoshuhudiwa mwaka wa 2011, mradi wa kinamama wa Kaloyapat ulianzishwa.
Tuko na ndizi, tuko na paipai, tuko na maembe, tuko na machungwa, tuko na ndimu na tuko na mapera pia ambazo tumeanzisha.
Wakazi wa eneo hili wanafurahia sana shamba hili la matunda ambalo ni la ekari 20 ambalo walilianzisha kwa kudhaminiwa na mradi wa urekebishaji wa mazingira wa TURKANA. Zaidi ya kuwa na uwezo wa kudhibiti athari na makali ya njaa katika eneo hilo, wakazi huuza matunda hayo na kujipatia riziki.
Nasaidia watoto kwa wagonjwa, yani kupata vitamin. Na vile tunafuatia watoto, anasaidia hata watu wakubwa, alafu tunakusanga hata 1,000.
Ni mpango unaoaminika kuwa utaimarisha uchumi katika eneo hilo.
Nilipenda kujua ni mimea gani wamepanda na jinsi wanavyoitunza ili jambo hili tuweze kulipeleka katika shule zetu, kwa sababu World Food Organization through TRP wanaleta maji katika shule zetu.
Aidha, miradi ya kilimo katika eneo la TURKANA vilevile inaweza kupunguza visa vya wizi wa mifugo. Mutanu Mutinda, QTV.